Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Lazima tuambizane vijana, ndoa zinakufa, ihsani hamna. Mwenyezi Mungu amelazimisha kupatia kwenye kila unachokifanya. Elewa vizuri Miraji, kila unachofanya patia. Ndio natoaga mfano, ukipewa adhana adhini tusikie raha, uona tuita tu kuswali. Sio unaweka Allahu akbar Allah. Weka vitu tusikie raha, tunaitwa na Allah. Na wewe ukituswalisha soma Qur'ani. Inna Allaha kataba al-ihsana, Mwenyezi Mungu ametulazimisha kupatia. Fi kulli shay, katika kila kitu unachokifanya. Ukiwa fundi kushona nguo patia. Ukiwa fundi mjenzi patia. Fundi rangi patia. Fundi furniture patia. Shehe wa kuozesha patia. So unakuja na wasila tushafi yako unakuja kutusumbua hapa mpaka unatutia dhambi, maana tutacheka. Unatafuta alhamdulillah la dhawaqina wala dhawaqat. Nini shekhe? Kama uwezi wapo wanaoweza hii dini. Kama uwezi wapo wanaoweza hii dini. Wallahi nakwambia tunacheza na dini. We unajikiri kwamba huwezi, kwa nini ung'ang'anie kuuliza unapewa 10,000? Ndani ya hayo kuna Qur'ani, ile khutba ya ndoa ndani yake inasomwa pia nini? Na unajijua uwezi, unaenda kutadisha pale mbele za watu. Muda mwingine mpaka maiki, afu mwenyewe hana noma basi. Na tumesema katika sunna za manabii nne, ya kwanza kabisa ni nini? We una haya, unajijua, hujui, unang'ang'ania maiki tu. Alhamdulillah. Unang'ang'ania tu jamani, tumuogopeni Allah. Patia kila kitu Ukishaelewa kila kitu, kila kitu, kila kitu, na wa akhiru da'wahum, patia. Gadafi, umeelewa? Kule nako fanya nini? Hata akiwa anaosha vyombo anasema nimepata mume. Sio unatumia nguvu tu, sio getini pale uwanja wa Taifa kuzuia watu wasiingie bure. Haitakiwi nguvu, natakiwa ufundi na mbinu. Hata pa kugusa ujue unagusa wapi. Mtoa macho. Jua unagusa wapi. Sasa unataka kusoma Qur'ani, msafu wenyewe umeshika namna hii. Msafu unashikwa hivi. Wewe hata kushika hujui msafu. Kila kitu unatakiwa ujue. Ndio Uislamu.